Asante, nitaomba mwenyekiti na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa pamoja muweze kusogeza kitambaa taratibu kabisa kwa picha nzuri kabisa. Naomba tupige makofi mengi na vigelegele waheshimiwa wakuu. 1, 3, 2, 1, kila alipokutakate makofi mengi na vigelegele, vipande vya kutosha.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa ameongozana na viongozi wengine ikiwemo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta wamefanya ufunguzi wa barabara ya Arusha Bypass yenye urefu wa kilomita 42.4, ambapo imeelezwa kwamba barabara hiyo itasaidia kupanua mji na kupunguza msongamano wa magari na kuunganisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na viongozi pamoja na wananchi ambao wamehudhuria katika ufunguzi huo, amewataka wananchi kuweza kutumia fursa za barabara hiyo kwa ajili ya kujinufaisha kiuchumi, huku akitoa angalizo kwa wale ambao wataharibu miundombinu ya barabara hiyo ambayo imegharimu kiasi kikubwa cha fedha.
1, 3, 2, 1, kila alipokutakate makofi mengi na vigelegele, vipande vya kutosha.
Sasa nichukue fursa hii kuwasihi wananchi wanaoishi kwenye maeneo yote ambako miradi hii inapita kutumia fursa hizo kujinyanyua kiuchumi na kuimarisha zaidi sekta za utalii, sekta za kilimo na sekta nyingine za uzalishaji na biashara ili kuchangia kwenye uchumi wa taifa letu na Afrika Mashariki kwa ujumla. Waheshimiwa marais na viongozi wenzangu, gharama za miradi hii zimeshasemwa, faida zimesemwa vizuri hapa. Sasa kwangu mimi ni kuongeza tena shukrani kwa wote waliotusaidia katika ujenzi wa mradi huu wa barabara na wote wanaotusaidia katika miradi mingine ya barabara. Lakini pia niendelee kuwasihi Watanzania kwamba miradi hii ina gharama kubwa, mapesa kama yaliyotajwa hapa, na kwa hivyo wote kwa pamoja tushirikiane kutunza miundombinu hii. Kumeanza kujitokeza vitendo viovu vya kuharibu miundombinu yetu. Kila siku tunaona jeshi la polisi wakizungumzia jinsi ya kutunza barabara zetu, kuto kutengeneza magari yanayobomoka barabarani, kwa sababu wanapofanya hivyo wanamwaga mafuta ambayo yanakwenda kutoboa barabara zetu, na mafuta yale hayajali kama barabara ni mpya au ni kongwe. Kwa hiyo tufuate masharti yote tunayoambiwa ili kutunza maeneo yetu. Lakini pia swala la kuzidisha uzito wa magari yetu na lenyewe linakwenda kuharibu barabara zetu. Vitendo vingine ni vile vinavyoleta uharibifu kwenye madaraja na kuharibu mazingira, nayo ni kutupa taka kwenye madaraja, lakini pia kuchimba mchanga. Tumeambiwa hapa barabara moja ina madaraja 7 na barabara nyingine ina daraja kubwa lenye urefu wa kilomita lenye urefu wa mita 500 na sasa kwenda kuharibu muundombinu huo ni hasara kwa taifa. Niwaombe sana ndugu zangu na wananchi wote wanaoishi katika maeneo hayo kufuata taratibu zilizowekwa ili tuendelee kutunza miundombinu zetu au yetu iendelee kutukuzia uchumi wetu pia. Ndugu wananchi, kabla kumaliza hotuba yangu, napenda kuchukua fursa hii kuwahimiza Watanzania wenzangu kujitokeza kwa wingi kushiriki zoezi la sensa ya watu na makazi ambalo litafanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu. Aidha, nawakumbusha umuhimu wa kuchanja dhidi ya uviko, kwani bado janga la uviko ni usumbufu ndani ya dunia hii.